لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله kwa tawfiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, leo tuziarete misikiti hapa wa Madani, misikiti yenye taarikhi kagusi chondokelelo aliko mini hapa aliko msikiti witu nyumba yetu aliko hapo kachinume. Alhamdulillah, hapa ndio mahalasi shkorshereza. Alhamdulillah, mahalasi shisalo jima tangu jana za bahaba ushukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kishkasiriza tena kwa sisi kwa ziarata kufanya da'wa sisi wakulu. Alhamdulillah, leo masiku ya juma ya ahbabu fillah, na masiku ya juma nifanywa ningi kusaliliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala zitu wanapekelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na chiwasi chiziarete takriban misikiti 10 katika siku za siku aliko Khadati, Albamba, Sheikh Badawi hapa tena insha Allah taala. Abu moyo wakati wa sisi kwa nayo baina al-maghrib wal isha ijawe tuna al-i'tikaf insha Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takishfa ajiri zetu. Hii ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kurusha ndoa kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, na hadaf kuru ni kwa si wote chidirkamane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, chidirkamane na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ali ye radhi nasi insha Allah Ta'ala. Chiangalile katika silsila za durus zina kineno zitu muhimu maadamu katika umri wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala isa wakulaitu Hawa, sorry, wakulaitu Adam fanyilizo mkewe Hawa fanyilizo waroweno, na ni ada ya maadamu baada ya hapo, na ni sunna ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kurorana, lakini chadile muhimu katika kurorana mbele lazima kiwowa izondira dini itu hadani sharia wadani iyo babu nikah kwa yunasomoa muhimu ton zaidi. Na kwa sababu gani? Kwa kila moi ziko huquq zake, haki za maana niyo, haki za baba ni niyo, haki za mke kamuliwe niyo, haki ya mubli kamukewe ni niyo. Yana katika malasi shomeo alhamdulillah ni mke na haki gani kamuliwe. Fanyize darsi hizo zilizobila alhamdulillah, na mubli haki niyo kamukewe, na kila hatomole haki mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala usimama na huzoa. Leo insha Allah Ta'ala tutakiingia katika maudhui yetu kwa kila mmoja lazima kupata haki yake. Isa baada yawe kwawe ibire kurora ninio namna gani mtalemke gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile chiwa ni mke na taloa mwenye dini, chiwa ni mubli naye na meroa mwenye dini. Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, mubli takihililo nayo dini akhlaqi ni sura umtiyo mujitu rozeni, funganisheni masharti mazito, fanya iyo mahali mazito, harusi kwa ni nzito, kwayo inda na sulama alfu kadha takuloa awajabjana masakini kulorai, lazima kufanywa sahali hafifu na kabilowa kila harusi ikiwa hafifu zina huwa nzito. Wabjana ni sahali na kirolela ni hafifu na kirolela kila kihalalia, na kila harusi ikiwa nzito zina wazali. Kwa sababu mjana ana khadira kuhafidha ruhuye, ana khadira kurora takumerandira zingine zae kumaliza shahawat zake. Isa lazima kufanywa sahari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyiza sahari adile nyumba ina baraka, harusi ya mke na mubli ina baraka ni ije ifanyiza Sahali mahali aisaruhunna mahran aktharuhunna barakatan. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio utakufanywa tamaa nzito nzito nzito, itakuwa kisasi ya viro moi katika hizi mbili hazi sawa zina siwazo ziwele harusi ziwele sahali zina uanzito. Kila mara kipata halali na tasura haramu, lakini kwa halali iwe ni nzito, mtu kupata halali shetani atakaenda mwingine akakandira za haramu. Isa leo insha Allah taala baada ya mtu kulolana Mujitu subhanahu wa ta'ala humpawana dawana ni neema moyo kulu za neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala jisaika hadiro yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Wa moi huwa pa wanashke, wa moi huwa pa wimbili, wa moi hudanganya wanashke na wimbili, wa moi huwafanya aqim, huwafanya wao ni mahani hawazali. Isa grupo linamnaka grupo ya kwanza mara huota wanashke watupu tu, grupo ya pili mara tapata vijana watupu tu, grupo ya tatu tapata wanashke na wimbili, grupo ya nne takuwa oyo mama ba ama oyo baba Mujitu tampa mtihani kwa yeye hazali. Grupo ne na zote ni neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu hafanyi illa ya khair. Mujitu tukupa wanashke. Mtume sallallahu alaihi wasallam shakuona katika hadithi mutu wawili takuwa hafidho mpaka takuingizwa katika dini nyumba yao ya halali. Mujitu subhanahu wa ta'ala umeepusha na mulo mtila katika janna. Isa insha Allah sakurangala wana witu baada Mujitu kishpa inawe ni wanashke, inawe ni wimbi, inawe ni wanashke na wimbi. Usulo wa haki gani wanazo kitu kesho kitiza kumpa haki mbele za Mujitu takuzoa sendeka enda muloni wawe kutomra haki zao. Lazima leo insha Allah taala tutakurangala haki ya wana kawazee wao ni nini kesho biidhnillahi alkarim. Kipindi cha jima shakwako msikiti Sharif Walataini saa 5:30 sakaanza khutba kachimini mpaka saa 6 na dakika 10 ndio itakanzoa kacharabu insha Allah taala. Na baada ya hapo misikiti wa Baghdadi tena Asad insha Allah. Isa na kesho basi biidhnillahi alkarim hizi siku wakati wa hapa kuchiko mfaidishe kinu nasi ndani insha Allah hapo moya sikio tupate faidishana insha Allah. Siku hapo moya itakuwa niko ni marti yenu insha Allah, lakini hapa si marti, hapa ni kitu ni moyo wetu alhamdulillah. Isa kesho basi biidhnillahi alkarim ruko na afya wako tutakurangala haki ya baba ama wazee kwa wana wao na umilio. Leo tutakurangala wana baada mke na mumewe kurora mbele kupata wana, kwa sababu wana kenda kuwatia mbele usulu wao wanatambua haki zao. Tutakurangala haki zao iliyo yana jadile wawe inna lirabbika alayka haqqan, Moja subhanahu wa ta'ala na haki nawe niliyo kuwezesha kumaabudia Mungu subhanahu wa ta'ala, chiza mshirka Mungu subhanahu wa ta'ala na isma mtu wala isma chitu kumaabudia peke Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadire Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima chimamine kamili ka yaqini kwa Mungu subhanahu wa ta'ala tumiro wasikumpenda wasikumrasha wasikumtia wasikumsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam wasikumheshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni katika haki isa maadamu nayo na haki gani kwa Mungu subhanahu wa ta'ala kiadile wawe chimaabudira chirasha jisaye faramila Mungu subhanahu wa ta'ala ni haki tutakuadhiba haki walinafsika alayka haqqa nafsi wala haki nawe usula wakati wa kupumzika, wakati wa kufanya kazi inawiko. Wali ahlika alayka haqqan, ahlio mkeo na haki nawe. Yana shtomele kisa kwa mtu wefunga kwa kila mtu na masku kwa kila masku na kusimama masiku mazima kufanya ibada, takupata madhambi juu mkeo na kupata wakati wa kulala naye.
Takenda kulala na nani nafanyie zina na haki nawe moi taka haki niwe kumkamilishiriza hiyo sende kwa kumera kambia za haramu. Isa na ambila fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila moi mpe haki kama itakavyo. Kila moi haki ya mujitu, haki ya mtume, haki ya nafsiyo. Marunguo yafanyisha kazi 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 kazi, lazima na haki nawe kupumzika, haki yawe kulala na kupumzika, marunguo na haki nawe. Isa rero chabire ni haki ya wana kwa wazee wao, niyo haki ya manao. Qasama alulama ila qismaini, hizi haki za wana kwa wazee wao ula wangana mahala mbili, wanazuoni walawanganyize mahala mbili. Huququ ma qabla alwilada, ziko haki kabla ya maana kuzaliwa bana haki nayo. Ndio moi bilile shekhi mililo na maana na mpimba na maambia shekhi tangulini msulo muntu kaza kufikirila maana be waina patikosata maana wako melikoke 15 mambile manzile ziko zitu kama mtanga zawe bashizo sulo nanguwe tasawe nora mamae kanza fikirila. Isa hizo ndizo haki kasai kuzaliwa sikizirekele zote na sunna ziko za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twawe msula maana mema maana takhwelelo bari maana takhuti'u maana tamti'u Mujitu subhanahu wa ta'ala tamti'u Mtume sallallahu alaihi wasallam chidadharati kirasha hizi zote biidhnillahi alkarim alhidayah min Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala waye rasulo mnongora na waye rasulo yemene Mujitu subhanahu wa ta'ala maana wa Mtume Nuhu wele kafiri na wawe mtume, mke wa Mtume Nuhu wele kafiri na mumliwe mtume, mke wa Mtume Luti wele kafiri na mumliwe ni mtume, mke wa Firauni wele Islam na mumliwe pale ni mjitu. Na kunyeshewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mujitwa yasulo hidayah ulawa mujitu, si Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba na watu wenye ilmu yao kukomeza tu, lakini hidayah min Allah, unaona mtu ni mujitu takuona we mama ni oyo oyo, baba ni oyo oyo, makorsho ni oyo, chakuja ni chicho, maana huwa itakuwa msura kati ya mujitu itakuwa noite mingine itakuwa mkorofi ajabu. Hiyo inakonyoa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Zaizi sana hapo sio sawa, sio sawa. Mimba ni hiyo, mama ni hoyo, baba ni hoyo, nyumba ni hiyo, chakuja ni hicho, chiwo ni hicho, chakuja zote. Moyo itakulawa ni mkorofi na moyo itakulawa maana msura adabu na akhlaqi, lakini vema adabu dhanarata mbele hizo mila hizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam weshero wedhanarata zingine katika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya pili ni ma baada alwilada, ni baada ya maana kuzaliwa, nazo haki nazo. Mara nyingi si yalla mjana umelelewa manashke yalla nafika shona kudodoa, haisi haki manashke, haisi haki ya muliwe, haisi haki ya maana wala mume haisi haki ya mkewe, wala haisi haki ya wana wenyewe. Sunna gani za Mtume bashizo watu kila kitu na kuvanua lakini roho ndio wana kuzaliwa nao hawakinenda katika mbele za dini, wana wanatawaliwa na shetani. Tutakuangalia sababu gani insha Allah. Haki zamana kabla ya kuzaliwa ni hizi. Ya kwanza ni ikhtiyaru ummi salihati tayyiba, mere bakan rabe mere muke mema msura na yodini chintu chisura utomora matunda masura, chintu chiwovu utomora maovu. Muti wa embe utomora embe, muti wa titini utomora titini utora watu, muti wa miwa ulawa miwa. Nijisio mama msura wana wa wasura kwa tarbia saliha. Chiwa mama yeye mwovu mti mzima na kumera harusi ndiye huko, harusi ndiye huko, wana tanakuwafikirila tanakuangala lango zao wala maneno yao wala kusoma kao yako katika Maana wewe kwa na kuhakikisha na kuraraka wakati sai kuno mapema na khimonani kwa na kuno sala na ina mune mama ina sala wa malashi kwa na mwana mama ina sujuda tasujuda nini lazima isa haki ya kwanza maana utasawa zara mbele mtalile mama sura kesho kitamkosha sura hiyo ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire mke roloa kazi tuzinde muda mtu na kurolo hadire ama limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha, ama inaweka mali tajiri wa lihasabiha nayo ni manake waziri, ni manake mwenye sharafu, ni manake mwenye hali maarufu, lakini lazima nani wa lijamaliha sura na mrasha ni sura walidiniha ama kwa sababu ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi zote fadfar bidhati din kata raj arbisha pata ya dini taribat yada chiza shalayata chiza kiwawe nzee rashize mali rashize kukindowele pesa mali haifilisi takata rashize kasai sura anzize kwa mzee na mali gharama nini kila chifu mtu mzima hoite kutakata ansi rashide kwa imam ya waziri waziri toze chifu takata lakini tuone dini nayo dini mpaka kaburini ngilo nayo chintu peke chawe takendo nacho mpaka kaburini kako mchilati nyumbani ni dini haidahatoi dini husomoa kawayo dahato ashashivitu kila chintu sulakwai matile maana sulakuwa kila moi manawa kitara umana na kingine la chiwawe ni shekhi mkuru na wana ikumi shimlatira moya aoneketa watu wengine lakini wote ikumi kiwawo somere kila wote kipatira. Sasa hiyo dini ni nuru takenda nayo mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na jinsi ya mwanamke wazere mudaina kumelelo mimbili au mimbili yommera lazima kuragaloa nayo dini. Ziragaloa leo mbele zitu zibili Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ya kwanza hadire idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Zibili hizi ya kwanza mwenye dini, ya pili na akhlaqi sura, ni mtu mwenye akhlaqi, mwenye tarbia sura, mwenye sura katika family sura, musalla mtendo chitu si watu kwa yule mtu sala tano yalla basi huu sala tano na mara nyingine sote kula msalo kwa ile sura. Isa hizi mbili tumechekelelo shetani naye badilile ya sheria mbili nagale mtu ilo kandirani nagale mtu nazo pesa sura ya dola 5000 10000 mtare na ya sumu kakao na wela sile wake watatu wanne na wekwaye hata una khamri na bora ile kamhalapiwa Amerika, Kanada, Kalandani uko tayari kwa 5000 na kabila na mbili saba na yalla pe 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 mashaallah mashaallah kabila. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam inatilaka oko inawe dini na akhlaqi. Masiku ya kwanza, masiku ya pili, wanamke maskini mwanaume mbele vile jati chimara vile wenzake waovu chimaliza kibashake akifanyiliza na mnenda kenda kazini haende kazini udafarata mimasu muti mzima hulala ufanye ya mtu mtu gani haba haba wewe ni tariku salati manashke wajisalla leo takulaka kesho ndo umri kasali kutoka akhiri manashke ndo umri wa wao sala zima ya za siku na kusema timara wanagani kwa wapo dhuria gani na china hata kwa mtu simtare mjana wa nirani wala mtu na nafasi mtu na waje mtu na ndoa kama lakini isiwe ndio bila kumera mali na mtu lazima dinani tamkara kuige kila siku mjana hapa msura manake yonaye na msula mnora nayo dini nayo akhlaqi nayo sura ukia kitu tuje nazo pesa. Pesa ni taka za dunia shakizila hapa.
Maana oyo chondoka huyu msura huyu mwenye dini na akhlaqi shikavilowa chondoka wanawe twaina kwa tataratira wanakulawa muhafadhu Qur'ani, wanakulawa mashekhi, wanakulawana wasomelo kila kitu. Ni bora kuliko wewe kuzishika 5,000 mjekena kuna maana ya Yusufu kama wawe kutashisha na yake kutashisha kama ya makhabiri kabisa kila moi unaangalia mzee anafanya twaina kuna wawe kama wafanya isa tuwaini jana na sura hiyo kandirani kumtia mujitu na nafasi ile mbele wanashu alhamdulillah neema, lakini hakikisha hizi za mtume wesheyo kwa kurasha sirasha tamaa ya dunia. Isa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam adile jidali sura maana ni ya dini kama hali hizi manashke anagaloa mwenye dini na mujana anagaloa mwenye dini. Hata ishtoa walwao wakawana moi na wanawe mume na dini tamvuta huyo mke, ama mke na wanaodini tamvuta huyo mume. Muhimu wasiwe majahili wawili, wao walwao ni mashe na inasemekana safari baidi na walwao watu hawana kinenda hapo ni hasari hata kwa kusema kujana. Haki hiyo ya kanda cha vile mbele ya omana sasa kuzaloa ni wawe mtalila mzee msura mama msura. Ya pili ni mudawe takingio watu wa habari mjana lomene malize yena fikira tu chini ya mkewe kile maswali kistarehe tu. Zingine sunna hizi zote za muhimu kwa kanumba ya kuishi kwa dunia na kwa sura hata kama hawezi. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mudawe tamnoro mkeo kingine mmeka mkono ila chitaji mmeka mkono hapa chitani kake. Mtume sallallahu alaihi wasallam adili Allahumma inni as'aluka min khairiha, moja khairi mkake mke huyu na kuomba fanyiza sahali inalawi kama ni taa, kama ni kutia mjitu, kama kufanyiza mke mema, kila kitu mpaya Allah. Wa khaira ma jabaltaha alayhi, khairi ya limilo zote kila kitu moja hizo tabia sura hizo akhlaqi sura moja tumolela zinanife kuomba kako khairi za mke huyu. Wa a'udhu bika min sharriha, wewe mkono sunna ya Mtume na kuomba moja sharia kama limile ni mbovu hafidha nalo moja, kama akhlaqi ni mbovu tosishiriza. Wa min sharri ma jabaltaha alayhi, sharri ya limilo kama nazo tabia mbovu moja nololela utie rahma ina mawadda na rahma chingine manzile ingine ka dua kakaluma kama hiyo ya jidali ya kanda dile ni kwayo mke mema na mume mema isa anzize konro ijile dua namna Mujitu subhanahu wa ta'ala amrizo nampa Mujitu subhanahu wa ta'ala isa ingine watu khabadari kama ije tu ingine mke afungule nguo ufungule nguo yalla lakini ndoa tu sio Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwekele dua hapo mdawe na kero na mkeo shetani naye huko maana chingira humdhura shetani iko dua Mujitu kuhafidhi ya maana na shetani wengine hata basi maskini tasoma tasomeshwa wanataka kuija ba muhimu ndore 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 mjanashi na rodoa na rodoa rowenda ndio shetani. Hadithi pokela na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wardah adile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile law anna ahadakum idha ata ahlahu lomo ikatikinu mudayeta mendero mkewe sio tumasuyakanda kila mudawe tafsurana mkeo soma dua kama hii shetani kwa hapo mbaide shetani adaha Allahumma mena hade bismillah nanzikina mujitu ina mujitu chitu chanzi zakina mujitu ile khasara bismillah ndio takuona bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah tawakkal mujitu takufanyiliza amrizo sahari bismillah bene nakienda kurana mkeo mke nasome dua hii tiwaya isibasha na chiwawe nasoma kurora be baraka zetu hizi ndio enda hiyo katika nyumba ni kama gari stari gari hisi tukineza yalla tawakkal na watu na istawakale tutakao kuzaza wana na piga shetani wana kigira nje wamuke Roho mujitu hafidha na sharize isadira na bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Hadire ewe moja niepusha mi na mkewa na shetani, kiepusha na shetani moja apate chakufanya kitu cha halali chorolele shetani. Wajannibi shaytana ma razaqtana, maana ma razaqtana, maana wawete kuchuruzukho moja meepushe na shetani. Hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam faqudiya bainahuma waladun, chuwa mujitu hukumere mandikilile kwa etakhpatamana lam yadurruhu shetani hamdhuru, shetani hakadiri ndani. Ukona numba asilie washiraka dini yingila ka dua na budawe na kendo maana ona kuzaloa na kuondoka ka dua na niga mujitu makani kuokora na shetani. Lakini tunaangalia kisa ingine aksi, mumlini jahil, mukeni jahil, mudai ingine yalla ingine ingine shimaliza kila mudai wanaye takuwa dua na kujitu yalla inaloa yalla inarokoa muhimu kwa raha na ike basi. Hapo ndio shetani kwa maana takuwa hababu takondokela katika hali sio sura kabisa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala takuwa na shetani huyo anamdhuru lakini la dua Mungu khorolela ize kisoma hizo ni haki hasaye kuzaliwa hasa takiingia babi bali isa sisi huquq ma ba'da alwilada ziko haki isa tena maana ingine nyumbani tukila mizikenda zazila hapo tena ziko haki ama ziko sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele kana cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala khupere maana ni neema nkuru na kila neema mujitu la tusaluna yawma idhin anin na'im, takuzoa neema mujitu khupero isa ni neema mtu mujitu huko neema usuloni yakana mbele mbele mujitu kushukuru yakana shukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala adina la in shakartum la azidannakum, shukura alhamdulillah moja pero maana na kabla ya hapo tasalu maana mzara mbele mlombe mujitu moja amana mema roho dua kabla ya maana uzalo moja amana mema shimaliza mujitu kupere alhamdulillah katabirilo peromi watu kama rasulu hawapata ni neema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shimaliza malize chingine katika sunna mbele ya kana kushukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru la shakartum la zidannakum, nyumba hiyo mahaba baina ya mke na mume takuzida, baina ya mama na wana na wazee takuzida, madawa inakuwa kadira za Mungu Subhanahu wa Ta'ala na khpeto. Baada ya hapo madhinile maana ishkilo ya kubli adhana kisa adhana mqimile ka ishkilo ya kusoto na yadila sura mutu sura ukiwa mujitu usallo fahmi taqi na tarena madhinile omana chitu cha kamba cha katika dunia na kasi shahada ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kasi hayya ala salah hayya ala al-falah, na kasi mshironi kati kamba isimingire mikodhi mikhurafati minini be ila mige Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumadhinira chimaliza sunna ni futara ntende habumoi muntu mtio mujitu muntu msura futara kutafuna shadara kutafunila kumlisha ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chimaliza ni kumtindira hakika fanyiliza sadaka na niwe shukri ya mujitu kwa yake maana kama oya hakika. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi pokea na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, adile mtu wa mujitu tamkasirizo mimbili na tinde mbuzi mbili, na mtu wa mujitu tamkasirizo manashke na tinde mbuzi moja. Chiwawe tunayo la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Jirania Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafakumolela ndira, lakini chiwawe nayo ni muhimu. Baada ya hapo sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam Waina kutinua chimaliza. Baada ya hapo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maana huyo kumoloa mashungi, kaloa mashungi hayo kupimoa na dhahabu, chimaliza kutomolelewa sadaka dhahabu mfedha hata ya takhari. Kwa hiyo maana huyo manzile kutomolea sadaka, sadaka tudafi'u albala, bara shida bila zote zeka nguvu stamhafidha mujitu insha Allah taala. Ngalo maana takuya na kingio kama mapema mbele za mujitu chimaliza. Baada ya mujitu tasali tena kugaramukia manzi nasomele dua mujitu kimhafidha. Chimaliza baada ya hapo kila mara nasoma dua, chimaliza mshukuru mujitu, chimaliza rashize sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tukulawa matunda masura na jawabu zote hizi la zile fala talumanna illa nafsak, hiyo takula hiyo sikete mtu etabu yote bejawabu ezile igari hizi pakineza tasumo mbona menziwo baleto kila kitu kineza kila mtu anapanda na kodisha na kuunda na kienda na mreka shida we anzize hapa ndo station manzi sasa watu kasa kusoma hizi message zoma na ukisika hiyo hukuki hizi aba alhayatu zawjia jawabu ile hizi ba lakini atakimbia takudua takuchifu na kuvanoa twende twende kuchelewe tu hiyo itakupato kuna mtu akumaeta illa binafsihi. Haki ya kwanza cha pili mbele ni kumtalila maana sura. Haki ya pili ni kumtalila maana ina isura, maana ina isura na kabilowa tiwatabaruka watu wema maina ya Mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala humkirima mana oya kasifa zao. Hapa mimi shomba mifano mahala ya iwa uko na Mchande takriban wote wameiwa sababu sikahaji wewe hapo iko kabri ya Mchande takriban miaka 400 iko ni moi katika mashekhi mawalii wakuu wafanyizo kazi katika moyo wa mimi Chiviloa Muhammad al-Hadi, Chiviloa Muhammad al-Hadi fanyize kazi, fanyize da'wa, fanyizeni hata hapa werishiza baada ya werishowa na zile ndani Mujitu subhanahu wa ta'ala ile kurba mimi shida mvura ikozela watu hayawani zinakufa kisa fanyowa watoto hata hiyo ondoka tomele kasida yao nami na Umur Chande ondoka sirale chimambe moja rahma inaye rahma itia gele inabara gele ichibara hunda pesa nane hunda pesa kenda moja sfanya walikojisema hapo ingala gele tuzoa hunda pesa nane pesa nane tashingi sio hunda pesa kenda moja sfanye maana maisha ni ghali leo kabiloa kwa gele takuzoa 30 au 50 au itesh shukrani tayari hali gani leo Isa Amur Chande ni sura tarikhi ya mtu kiwa Sheikh msomeshezo Sheikh Muhammad al-Hadi al-Hatimi uko Kenya waliko asilia waliko hapa nini muhamini Sheikh yitu oyo filila maana mudaiza zila hadili ya vila wankule Muhammad al-Hadi oyo Amur Chande someshiriza wele moi katika mawalii mashekhe wakulu wakulu Sheikh Muhammad al-Hadi yuzi kharibu filo file Maka so file Madina zishila makabri Baqii kabri elekezeke na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salilila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Juma. Watu pete neema nkulu ni moi katika mashekhe wakulu, lakini kala itabarushila inaye Mujitu subhanahu wa ta'ala mpele hizo mbuzi chimaliza nanko oyo Sheikh Muhammad al-Hadi oyo Kenya wana mjana yukibilo Ahmad naye mzazi mjana Muhammad al-Hadi. Muhammad al-Hadi mjana kihabati sauko alhamdulillah mjana umi shishire da'wa Tanzania, Uganda, Mombasa, Kenya tumaye nafanya ni moi kaka wajana waondokelelo wanakinenzo da'wa ya dini wala silsila ila zile hakuja kabla miaka 40 Sheikh Muhammad al-Hadi chimaliza ile Sheikh Muhammad al-Hadi wa pili chimaliza huyu naye ina bila Muhammad al-Hadi mujitu akiribie wote shilate hapo chilabia Sheikh Nurain Ahmad Sabir ni moja katika mawalii wanazioni wafanyizo kazi ondoshere baadhi tabarushila Sheikh Nurain Imamu takriban wote chini ni Moja katika mashaikh misikiti wa Haji Wenu kisalisho hata karibu ya zika wanajua Sheikh Nurana Imamu ni moja katika mawalii, ni moja katika maalimu wakuu mudaita barishana Sheikh Nurani Ahmad Sabir. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hizo nuru mbele naye maadamu wazee wamtabarishia mtu kama oya kania ikhlasi na dua moja ifanye kama huyu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala miminie. Sheikh nakhambia muda miaka 70 na kusalisha hiyo katika kusalisha takriban 15 file takriban 85 sio muda miaka 70 adile sala za jamaa zote msikitini nasomesheze watu fanyize nini isa maana mudaye na kuije Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi ipokela na Sayyidina Abdullah ibn Abbas ipokela hadithi ipokela kuwa siku ya kiyama maana uviloa Abu Darda pokelo kwa maana adile innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum, siku ya kiyama mtakuviloa kama ina yinu na ina ya wayinu. Adile Mtume sallallahu alaihi wasallam fahassinu asma'akum, fanyeni masura maina yinu. Habari za siku ya kaso hapa mtu siku ya kiyama uviloa kaina mamaye, hiyo ni hadithi dhaifu. Siku ya kiyama ataviloa takuviloa kaina yako kama wewe Muhammad hapa ni Muhammad yawe tako kama ni Umar ni Umar. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rihla yake Isra na Mi'raj mudaika shara jannani onyeza chirungu sura cha janna adile chanani hichi ambile hichi cha Umar bin Khattab katambiloa Umar kaina mama ya bila Umar ibn Khattab ambila. Hiyo inakuonyesha wae maana uviloa kaina ya mzelewe ya wawai. Muhimu ni kwawe na mpajina isura maana tabaruka ina ya watu wema insha Allah naye mujitu nampa hizo sifa za watu wema tuonyesheze mifano ya watu wafanyizo na wako leo maina wana ajabu wanakuiloa maina mpaka ya wazungu wanakuiloa maana za wazungu muhimu tu. Mimi ina zamani zamani siyapendi ya akhi iko sio ina kama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moi za zile jana idashara za zile jitu pendo vile maana ya kwanza Muhammad, vile wa pili Muhammad, vile wa tatu Muhammad, hadi kila chimera ile sura ya Mtume taifa hadi na mataifa hii mera tena akhirati Muhammad al-Ula, Muhammad al-Thani, Muhammad al-Thalith, Muhammad al-Ashir. Ndio watu wakaleta jisimu shebati na bado Muhammad al-Ashir wamujana chia wayomarti chamabile jisai Muhammad al-Ashir ni maana na wengine sobe mambile huyo mbai 10 kwa 11 na wote Muhammad yala watu sawa chipendo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya tatu ni kuwawe na mpa tarbia salih, tarbia sura kwa maana mpa makursho masura. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okolani nafsi zenu na ahli yenu na mulo takokokai chiwawe umbarshi sala, umbarshi somo, umbarshi Qur'ani, umbarshi zitu mtia mujitu kila chitu maana huyo takokokai. Sidina Ali kakai nafasi aya kama hii hadina qu anfusakum wa ahlikum nara, maana ni adibuhum wa allimuhum, wabarshini adabu sura akhlaqi sura na wapeni ilmu wana ndio takokokona mulo shima tana ilmu kwa jahili yaye asura nafanya anasala anakunini kila kitu tana akhlaqi hana adabu na kenda katika mulo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam adile zitu hizi tatu muhimu: muru auladakum bisalati, waamureni wana wenu simika sala. Lini chanze ya Rasulullah? Wa hum abnau sab'i sinina, wa hum miaka 7 anza kumamura. Waamur ahlaka bisalati wastabir alayha, fanya sabri, leo takhalasalile, kesho takiza, kesho tafakata. Mtukule msikitini, beni baba enda nao msikitini kila mara, harubishe kwenda nao msikitini, wanakuone Moyo yuzi jana tekramaya ni wawe na wakati wazi takatamara nafikiri kataratibu shipeleko shikenda msikitini sala kashukuru shtia hafani kinenda katamara kataratibu shileno kamusi jama lewe ndo mzima sala kitini manakula adile mama kushereza kama kia chama. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adile zintu hizi tatu waamureni wana winu sala wo miaka 7 wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, watieni adabu. So basi mpige kama napiga adui jana chaba kwa miaka 10 so fardhi kakake sala sasa mpaka na balighi tiwaina miaka tena sio tena na sidani pendo Isa chiwaye ije mpige bashi adabu chiwaye bashi pesa mrebele kwa suhubi ila sana ila chilawe sana jamaa msikitini mbaba huna kitu fulani takhurina lakini khumone kwa sala sala wakati huo takhupa pesa watu mpe nje kila kitu mtambuze sala ni funguo la janna, sala ndilo jannani, sala na kwa mujitu subhanahu wa ta'ala, sala ikiwa nazo shida mujitu zote khurulena kwa maana naipende hiyo sala siwe na hatia kasaya sala maambie mujitu tunzike shpele mako shpele kuja shpele kila kitu tena kipo iyo sijambile tu sala bas hiyo napende hiyo sala siwe kwa aina hatia na kifanya hali ye nampendo ati wafarriqu bainahum fil madaji'i, washikoma miaka 10 wanashke na mimbili wasilale mamoi shetani mumo sende kama ngabizana waondole wanashke peke balie wanashke na wamjana balie wasilale mahala moi. Watu wengine hata wahisi wakosi chitu manashke mimbili wanakulala wanakunini numate miso jawabu za ajabu ajabu moi katika sababu vile baba kwa mama izehti amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam so hata mujitu takhimba nafasi tana moi lalakati wamona jitu la koko wamona kainje fanya tele fanya na wangani. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam iyo tarbia sura adile muntu mujitu takuwa na shewabili tampo takuwa korsho za sura takuwa makorsho ya jini takuwa korsho hadire kunna lahu sitran minan nar mujitu tafanya sababu kwa aina kuokoka na Mungu kasawe kwa korsha wanao makorsho masura ni sababu yawe kingilila katika janna na thawabu zo hazisimami hata kiwawe file zinaenda zinafikia kabrini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, moi katika awali wa waladin salihin yad'u lahu, kwa mujibu kupele maana mema na kulombelo dua kwa mkabrini thawabu za kinene hata mkabrini maana salile na za kinene maana soma Qur'an nawe nafaka maana nafanya jambo la khairi nawe nafaka thawabu za mujitu maana mema thawabu ze kinena. Moi katika Hakhi Za Mana Ka Mzelewe ni annafaqa, kumlisha kila kitu chai tahajo chakujake chakuna nguoze maraloe zote kadri ya mujitu tawali yaikopero sura lazima kenda kwawe na kuijala kadri ya mujitu yaikopero wawe na kudalata. Na tena ni muhimu usulakio mujitu sulowa chiwawe laalla watu wengine mlasile muke mukelanire naye burushize vuka we na mijanayo shilingi suhu takuwalata muke na kuathirika na kulomba hapa na hapa weirobelele na kiserera khabardari kila khadara ya wana au takuzihiko siku ya kiyama tutasimama mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatari, lazima wana au kulana na wana wale mama yao tu haki yao ni kuwalisha mpaka kuwaina kome balighie pete nguvu na khadara fanya kazi ni haki kakao anakulomba na chiza kupa haki yake kualiwa mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingi maa alasaf shadid kuna mtu la mamaye basi yeye mlasi talaka pele mama na mwana wote pele sote kwa ila sema mama na mama na wana wote pele hawashikwi simu asulikwa kasa asulikwa iwa hizo zote ni ujahili wetu, ni haki zao. Na tena na kwa wa idha kana alwaladu faqiran, maana inakamiliwa ni mpaka lini nimlishe daima? Mpaka mudai kubaligho.
Chiwaye baada hapo ndiye mmeishiro nyumbani na khifa na kazi na kila chitu takineza tu chiwaye malizeni kumusukuma chiwaye ni masakini na kamiloa chiwa baba nacho kinenda kumjalela haki maana huyo hata kama yeye nkuru wele nkuru ni dhaifu na wanatu akadiri fanya kazi ni chiguru ni mashe ni shikone hapati kazi wewe ni kupanda mzee wawe na nafasi wawe na kinenda kumlisha maanao ni haki. Haki ya yane inshallah shikiziduka ikumi kaimahima wakati una kinenda adhana ishkoma inshallah wanachambeni ujana yani ni alihtimamu bitaalimihim, wawe na himma na kuwasimamia ilmu kuwabarsha, ilmu ya dini, ilmu ya sala, ilmu ya faraidhi zao za fardhi hizi, somu, zaka, zitu hizi zote hizo wawe na mbarsha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Rafi' bin Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi mwambie Mtume, ya Rasulullah, alilwaladi alaina haqqun ka haqqina alayhim. Sahaba kuzusumi sahaba bila Mtume mambile ndo maana wanayo haki inuka kama jisasiki na hakika ao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile naam, maana wana haki kako, mambile ndio haki. Haqqul waladi ala alwalidi, haki ya maana ilu ya mzelewe an yuallimahu alkitaba, kumbarsha kumpa ilmu, kumbarsha kaandika, kumbarsha za dini za dunia, napate fanya kazi, napatikiwa dini ya kila kitu. Wasibahata, kumbarsha kuowela ni moja katika ije sunna za Mtume, lakini zina sila yeo mzee yeba hadisi yeba wawe kumbarsha yechenda uzama na maana chenda uzama hata maana ya chai kuteka kabatera Alexa kuna kuteka ije ni sunna wawe kumbarsha. Waramya kumbarsha kuinda ni sunna inshallah. Baada adhana shtakineza biidhnillah. Naam, haki za wana kawazee wao chizidukulini na shtakineza inshallah kabla kumoa wakati wa sala. Ni muhimu kumamura mana kumbarsha za mujitu kufanyizo wajibu. Hii maana ni fardhi, niyo maana ya fardhi. Hii maana ni sunna, Mungu pata ije daraja ya mujitu. Hii maana wa Mungu zafanya simamile tusala takuja kuloni la mbarshe tena. Bashiru, Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiru wala tunaffiru, kodenani janna, kodenani rahma za mujitu, sile tu adhabu ndipo utaingia kabrini utakuharibiwa. Wala tunaffiru sasa saye mujitu rana ije na rahma ye mtu atakayekuharibiwa. La mainaye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala alwadud arrahim allatif, maina masura masura Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Bashiru fanye maana chisalla janna iko zitu sura sura mujitu takuije takupata mtume maana mkorshe na mpendo mujitu mkorshe mahaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya Qur'ani na barate hadire na mrehe maana hii ni haramu mujifanya henda muloni maana hii mujitu hampendi mbele muhimu oyo baba na maana wao wanataka kuoda kaheshima mfanye kama menzao, siwe kama adui wa baba basi bakore ya mkandali iko tayari tu la changale sunna za masahaba, changale sunna za mitume ha na Luqman al-Hakim moja katika watu wema katika sura Luqman ile na mamura maana ema mambile ya bunayya, ewe maana wa la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kama mimi namvila ma ewe maana wa simshiriki Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni khatari ndio katika adhabu. Jina la Nabii Allah Ibrahim mambile maana inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nyeza kuami na mulinda katika usingizi khutinde kama mbuzi takenda kumujitu na mulinda kwa panga tukaji tarehe kisi mafurisha be mujitu la enzere kaite naye kama menzabe mambile fanzur madha tara, maana wewe jawabu nzito mujitu amulilo wewe Hiyo mino nakuhadai maana moyo kusheza kadini kusheza kumpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, mambile ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ewe baba fanya Mujitu subhanahu wa ta'ala khumurilo sashaka naye satajiduni insha Allah min as-sabirin. Sikamgani wasizi wewe kajisujo kujita na adabu madawa ile za Mujitu na mpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala zika dunia zima. Kwa maana hakuya tulitumia Mujitu fakata kuya mfunga kambara jisase ka hayawani kula kutenga rahma ni mfunga kambara maana wewe maadaama amri za Mujitu maadaama ni mtume kufunga miguu kufunga mikono wengine namshika ni mtinde la ka hikma ka akhlaqi ka nidhamu mambile fanzur madha tara asuna muzaiye na sio kwa maana tukuonana na heshima hiyo raia kakako ina thamani na hiyo raia kake kwa thamani, lakini chiwawe raia hata hujali hata kakako sochitu na kako hata kufikiri. Ni muhimu masuli tume hii tunakonyoa na sisi sio maana na welezao sisi sasa na kutia na kutia na kutia, hiyo sio mkosho masura. Ya tano katika haki ya maana ni kumsaida katika njia za kheri zote, kumbarsha dini, kumbarsha sala, kumbarsha jambo za kheri, kumbarsha zote. Na moi katika kulisha, haki ni kulisha. Mara zingine moi mjana kupigia shekhi na maambia shekhi wawe mbigile simu na kuna minami ni msaide nitakuja na kihaba nrakile mina mange shtabeto shkurbeto chilipishio mpaka korele kadimu kadhulli ka kila kitu na wawe sio kila kitu. Mujibu subhanahu wa ta'ala dunia badilile mzuri shilesa isa nisomere kadimu mbele basasa isa nilile na ngapi hakia maana lazima ni wao sehemu lazima kuhakia. Mimi maskini leo lazima kushikia kudaka na kila kitu. Mwambie ni nani kumpa haki yako kurehma na kurehma mimi. Mwambie yeye yake kabale kuzoa na Mungu subhanahu wa ta'ala dhulma zao kufanyizo. Wewe nawe sifanye dhulma naye. Wewe mpe baadaye. Hiyo ndio akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mtu kudhulumie, wewe msamehe, ufanye zenu. Lakini ni na wazee wengine ni sio takumwona kijana anakuja hapa takutana mama yako veke nafamike yekasarmazina na nyumba ya jiji na wanawake na khabari sio kitu ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya sita ni almusawatu bainahum fil atiya, mudawe na kumana chitu mana wote wape sawa. Moi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie ya Rasulullah, wewe la shahidi moi katika manawa mali aya na mpaye mbele la shahidi. Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam wana wengine wote wanataka kama huyu, mwambie sina kuwapa. Mwambie enda mbele mtu mwingine na kuelea shahidi ya dhulma kama hizo yako. Mwambie wewe husuli mwingine na kuele bali isa uko bali na kuelele. Mwambie ewe nasula na mbele bali, mwambie nawe kwanza sawe na kufanya adli na yeye sio. Lakini leo utakuona mtu wele au wana wayo nao au ndio tukahafidho au tukafanyizo kila kitu mkiuje wana wayo wala sio kakake kama taka sio malizo la kakawe hata nyumba ze ai michifa nyumba hii mbele huyu Umar nyumba hii kwa Uthman nyumba hii mbele Ali haya nao Muhammad Abdul Qadir akawe zuzuka mke wa zamani kila kitu nani yote ni dhulma. Lazima fanya adli wachukuona wewe nafanya adli na watakupenda, lakini tukuona wewe ndio kumpa huyu kumfanyiza huyu kila kitu nomake huyu wewe nasuna na kisa huyu na kutia na hizo kutia ndio sababishizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele ya saba aunuhum ala husni al-ikhtiyari fi zawji, kumsaida jiwa ni manashteo kumtandika mke msura, kumsaida ni haki na jiwa ni mjana kumsaida kwa na merela mahala za kheri. Lakini leo haikusichitwe ngala masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa walikuwa na kisasi si mjana vitu mtala henda kumerela manashi msura Atakuza habari mahalapo manashike sura takenda mnerena, lakini manashike mingi takulatoa na merere na khalawate katika Facebook ba katika WhatsApp ba katika mahalapi naye na mnete mara zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam manashike tayari tayari na Sayyidina Ali ya akhi kwa naye kwa manashike Sayyidina Umari manashike Hafsa من Sayyidina Bakari mwambie manashike ya akhi kwa naye chuka bila mene mundu sura tia mujitu kila kitu na kuwa naye chuka bila Sayyidina Bakari hizi kumjiba melelele Sayyidina Ali, melelele Sayyidina Uthman wa hizi kumjiba sitishire chimara melelele Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah wasuyu Hafsa unai kabila mene Mtume sallallahu alaihi wasallam jimlara baada wakati Sayyidina Abubakar mwambia nakhtasha Mtume sallallahu alaihi wasallam Abubakar weza siri zao kila kitu mwambia nakhtasha kwawe kirihire mudara iliyo kabila manasho msujiba mimi ningine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia msoro sasa hiyo msikutira kaka wala sitani kwayo ni ziwovu isa ni muhimu wawe na msaida manao manashkibu mjanao wawe na mmere na mahala sura yanane tazwijuhu manao mjanao kumroza ni haki yake sio kuromba komere balighile kana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu, mtu kuzaliwa maana inaifanyia sura na mkorshe akhlaqi sura na adabu sura chimaliza vile fa idha balagha falyuzawwijhu shikoma chibaligha shikoma kuwaye katika skuli na mroze hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fa in balagha kiwaye balighile komere nafasi yaye kwaye katika kurora umri komere walam yuzawijhu shiratamroza fa asaba ithman mjana huyo tena shifanya zina fa innama ithmuhu ala abihi, dhambi hizo takuzoro mzee ni haki ya mjana ukomere mene kila kitu mere mahala sura manasha ya dini msaide fanya harusi na hesabu hizo mali kati in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, kama masakini mjita kufukulila ndiazi chimaliza na nyingine Ibn Abbas radhiallahu anhuma jihada wa man razaqahu Allahu waladan, mtu mujitu tamruzuku maana falyuhsin ismahu wa adab wa ta'dibahu, adili nafanyina sura na adabu ye fa idha balagha falyuzawwijhu, kama balighi na mroze yakenda wujubu nafaqati alayhim in kanu fuqara, chiwawe mafakiri ni mjana jamii wa maradhi na yodibu na kazi na chitu we mzee basi sasa barabara ni haki yewe pawe na hafidha na mnangala na mlisha. Wa ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ni mtu zalila chiwai nasire maanawe uko mara nyingine kama mke mwingine ni kuwalisha ni lazima mpanda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharisha akhiri haki zote zichukuliwa na moja akhiri kugro funga inshallah taala nasaloha hadile kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, kutosha kwa madhambi mingi kenda kumdhiisha mtu wa Mungu subhanahu wa ta'ala kadhilowe muhafidha mwangala kwa na kukosha sura wawe na mangamiza kutosha dhambi ya akhiri inshallah kumaliza biidhnillah ya 10 ni addu'a lahum, kuwaombea wanao, kuwaombea dua ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaombea wakati mema, wakati wa dua mustajaba, kuwaombea Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la tad'u ala anfusikum, silapizeni usiku wala maana usilapizeni, wala tad'u ala auladikum, silapizeni wala mara maana kubiba takena tamlapiza ijana gani korofi kaifa kuifutila kuruta kaifanya fulani kaifanya fulani, simlapize. Wala tad'u ala amwalikum wala maliyinu la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ata'an fayastajiba lakum. Adile henda kuelekea wakati wa dua mustajaba zilapizwe kamaro maana takenda kuharikika insha Allah. Chimnombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن شاء الله mawitu mujitu chirogolela nasi mujitu chirogolela chifanya wazee wa sura na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mazitu zinawakuwa kwa Qur'an na mahaba ya Qur'ani, mahaba ya mujitu, mahaba ya Mtume, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo itakulao dhurriya saliha. Alhamdulillah, اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ورب زدنا علما بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.